Wote sisi lazima tusaidiane, yani wale watu wa kijiji wako very, very vulnerable, hawana uwezo, yani kama sio watu kama sisi kwende pale kijijini kuwasaidia, yani wako pale peke yao. So mimi naomba Watanzania zingine ambayo wana uwezo, tusaidiane wote pamoja, tuhakikisha kama tunaenda kijijini. Mimi ni kitu ambayo nimeona vizuri sana ni ukipeleka msaada pale, yani wakina mama wakina baba kijijini wanafanya kazi kweli. Experience yangu ni watu wa kijiji hawana nafasi, lakini wakipewa nafasi wanafanya kazi ya moyo yani kubwa sana. Experience yangu kufanya kazi wa kikundi kwa mfano Mkuranga, wamefaidika sana kwangu na wasaidia, wanapenda kwa sababu wanapenda kazi yao. Ni kweli wanatoa nguvu sana.
Na labda mwingine anaweza kujiuliza Mkuranga kuna changamoto gani? Labda wewe pengine ungetoa changamoto gani ambazo zipo ili watu waweze kufika kule na kusaidia?
Changamoto kubwa sana pale Mkuranga ni maji. Yani kama tunajua Tanzania mzima ni matatizo ni maji. Hapa Tanzania asilimia ya 90 ya maji iko chini ya ardhi. Sasa changamoto ni hii, lakini vile vile naomba waziri ya kilimo tuangalie wa kikundi ya kilimo. Yani wanapata shida sana, na najua kwa mfano wilayani zote wilaya wanazo afisa ya kilimo, lakini waonekani. Nabidi waafisa wa kilimo watoa nguvu zao waje kusaidia wakulima. Wakulima wanaanza kulima bidhaa zao, mara nyingine wanatoa hela yao kidogo wananunua mbegu, lakini unaona kama haifaidika, hafanyi kazi, afanyikiwa kwa sababu hawana guidance ya afisa ya kilimo.